Mheshimiwa Rais alivyoelekeza sasa kwamba amefungulia mikutano, kwa hiyo mikutano ya kisiasa itaanza kufanya kazi, na nyinyi sasa kama UWT tutoke tuende tukafanye mikutano. Na mikutano hii haizungumzii madiwani tu, haizungumzii wabunge tu, inazungumzia kwa ngazi zote, kuanzia ngazi ya tawi, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na sisi ngazi ya taifa. Mwendo mdundo kuanzia sasa, kila kukicha mmepanga ratiba za kwenda kufanya mikutano, kwenda kuwahabarisha wananchi nini serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya, kwenda kuwaeleza wananchi juu ya miradi ambayo imeletwa na serikali, kwenda kuwaambia Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya nini ndani ya miaka miwili. Wananchi wetu wanaiona miradi, lakini si wote wanauelewa kwamba hizo fedha zinatoka wapi. Nyi wenyewe mmekuwa mashuhuda. Wale ndugu zetu wamepita hapa wanampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwafikiri wanampongeza kwa ajili ya nini? Wanampongeza kwa sababu amefanya kazi kubwa. Mmesikia kuna jambo limezungumzwa? Kuna jambo lolote mmeona baya wamezungumza? Wamezungumza juu ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ni mwanamke wa ajabu, ni mwanamke mvumilivu, ni mwanamke mwenye upendo ambaye yeye wamekutana naye, anazungumza nao, wamepanga mipango, amewakubalia kwamba sasa tutakwenda kufanya mikutano ya hadhara kwa mujibu wa taratibu ambazo wamekubaliana. Sasa haya walikuwa wanayasema ya mikutano, lakini humo ndani wamejumuisha kwamba mwanamke huyu ni jasiri kwa kazi ambazo anazifanya.
Uchapakazi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan umewafanya watu mbalimbali kama vile wawekezaji, wafanya biashara na wataalamu kutoka mbalimbali za dunia kuiona Tanzania kama kimbilio bora Afrika. Kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kutuletea fedha zaidi ya bilioni 400 ambazo zinatekeleza miradi ya kimkakati kwa ajili ya kuimarisha uchumi wa mkoa wa Mwanza, ikiwemo kuboresha miundombinu ya elimu, afya, barabara, umeme na mawasiliano. Kwa mfano, ujenzi wa daraja la Magufuli ambalo wote sisi ni mashahidi linaendelea kwa kasi ya juu, ujenzi wa meli za kisasa Ziwa Victoria ambazo maendeleo yake tunayajua, uboreshaji na ujenzi wa miundombinu katika hospitali za wilaya na vituo vya afya katika wilaya mbalimbali, kujenga miundombinu katika zahanati mbalimbali, ujenzi wa stendi za kimkakati Nyamhongolo. Ameboresha miundombinu ya elimu kwa kujenga shule mpya za wasichana kwa wavulana na wilaya ya Magu. Amejenga shule mpya katika wilaya zote 8. Ametuletea fedha bilioni 19. Tumejenga madarasa mapya 900. Tunampongeza Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amekuwa akichukua hatua mbalimbali kwa vitendo dhidi ya ukatili kwa watoto na wanawake ambao wamekuwa wakinyanyaswa na kufanyia ukatili katika nyanja mbalimbali za kijamii.
Habari njema kwa wafanyabiashara wote Tanzania. TSL Technology, wauzaji wa POS terminals mbalimbali kwa matumizi ya hotels, supermarkets, migahawa, maduka ya jumla na rejareja na hata sekta mbalimbali za serikali na binafsi. Kwa kutumia POS machine, mfanyabiashara ataweza kucontrol stock ya vitu vyake, ataweza kuhifadhi mauzo ya bidhaa zake na kumsaidia kwenye kuandaa risiti, kutoa huduma bora kwa haraka na usalama wa mauzo na manunuzi. POS machines tunatoa warranty ya technical services pale utakapopata changamoto. Tunapatikana City Mall, ghorofa ya kwanza, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 047 704 au 0678 277 228. Fanya biashara yako kisasa kwa kutumia POS Terminals toka TSL Technologies.